Kwa mfano, tangu tumeingia madarakani, takriban miradi mipya 897 imesajiliwa kwenye kituo chetu cha uwekezaji, ambapo miradi 313 ni ya Watanzania, miradi 377 ni ya wageni na miradi 207 ni ubia kati ya Watanzania na wageni. Miradi hii yote ina thamani ya dola za Marekani bilioni 13.8, takriban shilingi trilioni 30, na imetoa ajira zipatazo 107,908. Kwa upande wa mamlaka ya EPZA, kuanzia mwezi Disemba 2015 imeweza kuvutia mtaji katika sekta ya viwanda wenye thamani ya dola za Marekani milioni 804.372 na kuzalisha ajira zipatazo 21,390. Aidha, katika kipindi hicho viwanda vilivyopo kwenye EPZA vimeuza bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.094. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wote wa hapa nchini pamoja na wawekezaji kutoka nje kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio hayo. Bila ya ninyi mafanikio hayo ingekuwa vigumu kupatikana. Asanteni sana. Ndugu zangu wafanyabiashara, pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali kuboresha mazingira ya biashara nchini, changamoto bado zipo. Changamoto hizo baadhi zipo upande wa serikali na zingine zipo upande wenu wafanyabiashara. Ninataja baadhi ya changamoto hizo kwa upande zote mbili. Naanza na upande wa serikali. Najua mnataka nianzie upande wa serikali kwanza. Kwanza, utitiri wa taasisi za udhibiti. Nchi yetu ina tatizo la kuwa na taasisi nyingi za udhibiti ambazo wakati mwingine zinaingiliana kimajukumu. Unakuta kuna TBS, TFDA, OSHA, Ofisi ya Mkemia Mkuu, NEMC, Wakala wa Vipimo, Tume ya Ushindani, EWURA, SUMATRA na kadhalika. Taasisi hizi wakati mwingine zimekuwa kikwazo cha kuanzisha na kuendesha shughuli za biashara nchini, na hasa kwa kuwa zimekuwa zikihusika katika kutoza tozo au ada mbalimbali. Lakini tatizo la utitiri wa taasisi halipo tu kwenye eneo la udhibiti, hata kwa upande wa taasisi zinazohusika na ukuzaji na uratibu wa shughuli za biashara na ujasiriamali nchini. Na zenyewe zipo nyingi. Mathalani, wengi wenu hapa mnafahamu SIDO, lakini sina uhakika kama mnafahamu shughuli zinazofanywa na TIRDO, Tendo, CAMARTEC na kadhalika. Kutokana na utitiri wa taasisi hizo zimekuwa hazihudumiwi na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo utitiri wa taasisi ni chanzo cha kukwamisha biashara katika nchi ya Tanzania. La pili, tatizo kwa upande wa serikali, na mimi nataka leo niwe wazi na uhakika na ninyi mtakuwa wazi. La pili ni utitiri wa kodi, tozo, ushuru na ada. Licha ya jitihada zinazofanyika, changamoto ya utitiri wa kodi na tozo bado ipo, hususan kwenye sekta ya utalii, ngozi, nyama, maziwa, mafuta ya kula, ujenzi, usafirishaji na kadhalika. Na utitiri huu wa tozo na ushuru wakati mwingine unachangiwa na utitiri wa taasisi. Mamlaka za serikali za mitaa nazo zinachangia hali hii, Kwa sababu nao wamekuwa wakidai na kuingiza kodi zingine huko. Serikali za mitaa zimekuwa zikianzisha ushuru na tozo nyingi, wakati mwingine bila kufanya mawasiliano na serikali kuu. Hii imekuwa ikiwabebesha mzigo mkubwa wafanyabiashara. Ndio maana leo tunazungumza hapa, waziri wa TAMISEMI naye yuko hapa. Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara safi! Taasisi binafsi oye! Swala la tatu, rushwa kwa baadhi ya watumishi, mfano bandarini, TRA, kwenye vizuizi barabarani, kwenye maeneo ya mipaka na kadhalika. Licha ya jitihada zinazofanyika, bado wapo watu wakiwemo watumishi wachache wasio waadilifu wanaoendeleza vitendo vya rushwa. Ndiyo maana mkurugenzi mkuu wa taasisi ya rushwa leo yuko hapa, ndugu diwani, ili ikiwezekana hata wala rushwa leo hapa muwataje, ili na yeye akashughulike nao akishatoka hapa, kwa sababu tumekuja hapa kwa kutatua tatizo. Na mimi nina matumaini yangu wafanyabiashara leo hamtakuwa wanafiki, mtasema ukweli ili mzizi wa fitina tuumalize leo. Kwa hiyo swala la rushwa lipo. Wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokutana na wafanyabiashara wa hapa Dar es Salaam, nakumbuka mfanyabiashara mmoja alieleza kuwa, na nukuu, ukitaka kuamini kuwa rushwa bado ipo, nenda katoe konteina lako kutoka bandarini hadi Kariakoo uone jinsi utakavyosumbuliwa. Sina hakika kama ushauri ule ulipewa umuhimu unaostahili na taasisi za TAKUKURU, polisi, TRA, mamlaka zilizopo bandarini na mamlaka za bandarini zenyewe. Lakini waziri mkuu yupo leo hapa. Hiyo ni baadhi ya mifano mmoja tu unaodhihirisha kuwa rushwa bado ipo. Ndugu zangu, swala lingine ni kutokuwepo kwa mikakati madhubuti ya kuwaendeleza wafanyabiashara wadogo na wakati. Hii kwangu mimi ndiyo changamoto kubwa nayo ninayoiona sisi watu wa serikali. Kama mjuavyo, duniani kote sekta ya wafanyabiashara wadogo na wakati ni chachu ya kukuza uchumi katika nchi, kutoa fursa nyingi za ajira, kuchochea ubunifu na pia maendeleo ya teknolojia. Zaidi ya 95% ya shughuli za kiuchumi duniani zinafanywa na wajasiriamali wadogo na wakati. Hapa nchini kwetu ni 99% almost ya viwanda ni vidogo na vya kati, ambapo idadi ya watu wanaojihusisha na biashara ndogo ndogo na za kati inakadiriwa kuwa milioni 8. Pamoja na ukweli huo, hatujaweka mikakati thabiti ya kuwaendeleza wafanyabiashara wetu wadogo na wakati. Tumeanzisha TIC, Tanzania Investment Center, pamoja na EPZA kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa na kutoa vivutio vingi vya uwekezaji wa kufanya biashara, lakini tumeshindwa angalau kuwatengea maeneo ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kuanzisha viwanda na kutoa vivutio vichache kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo na wafanyabiashara wa kati. Tunawaacha wahangaike kwenye maeneo yasiyo rasmi. Takriban 60% hadi 70% ya Watanzania wanaendesha shughuli zao kwenye sekta isiyo rasmi, lakini hata TRA imeshindwa kuwatambua, na ndiyo maana wigo wa walipa kodi katika nchi hii bado iko chini. Watu 2,700,000 ndio pekee wanaolipa kodi. Hali isiyo tu inadumaza biashara nchini, lakini pia inaikosesha nchi yetu mapato. Hii ndiyo sababu tuliamua kuanza kutoa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo na kadhalika. Hii nayo ni changamoto kwa upande wetu sisi serikali. Suala lingine ni ukosefu wa mitaji ya kuendeleza biashara. Tatizo hili lina sura nyingi.
ikiwemo taasisi zetu za kifedha kuwa na mitaji midogo na riba kubwa, na hali kadhalika taasisi nyingi za kifedha kuendesha shughuli zaidi mjini na bila kujitangaza kwa wananchi na walengwa. Ni matumaini yangu machifu executive wa benki mbalimbali wako hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali za benki wapo. Hebu simameni niwaone na wafanyabiashara wawaone mnavyowatesa hawa wafanyabiashara kuwakopa. Haya, kaeni. Nimeona na wao wawepo kwamba wanachangia katika kudumaza biashara kwa kuweka riba kubwa, masharti makubwa. Kwa mfano, ni benki chache tu ndizo zina matawi mikoani. Nyingi zipo hapa hapa Dar es Salaam na zingine ziko Mwanza, Arusha na Zanzibar, labda na Mbeya. Hata taasisi za kifedha za serikali, Benki ya Uwekezaji na Benki ya Maendeleo ya Kilimo zimejikita zaidi hapa Dar es Salaam. Hapa hawalimi, lakini benki iko hapa. Chief Executive wa Benki ya Kilimo yuko hapa. Mna matawi mangapi vijijini? Hamna. Lakini inaitwa ni Benki ya Kilimo, na serikali inakopa mikopo inaziweka pale. Najua mwaka jana tu, mwaka huu tumekopa katu fedha kutoka African Development Bank tumeziweka pale kwa ajili ya kusaidia wakulima, lakini benki yenyewe imetulia hapa kwenye barabara za Dar es Salaam ambako hawalimi. Wafanyabiashara oye! Aidha, serikali imeanzisha mfuko mingi ya kutoa mikopo kwa wananchi. Nimeambiwa serikali ina mifuko zaidi ya 13. Nimejaribu tu kuichambua baadhi ya mifuko na ningeomba niitaje hapa. Kuna mfuko wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo unaitwa Self. Kuna mfuko wa Kilimo Kwanza KKCF. Kuna mfuko wa mzunguko katika mikoa RRF. Kuna mfuko wa maendeleo ya vijana YDF. Kuna mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF. Kuna mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali wananchi NEDF. Kuna mfuko wa pembejeo wa taifa AGITF. Kuna mfuko wa kusaidia kilimo cha mboga mboga na maua. Kuna mfuko wa kiwanda cha nyama na mifuko mingine na kadhalika. Sina hakika kama walengwa wanaifahamu mifuko hii, lakini mifuko ipo na inawekewa.